Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Kajala baada ya kuandika ujumbe wake mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na jinsi ambavyo Hamisa Mobetto alimuunganisha mtoto wake kwa Rayvanny kwa kumraghai, kwa kumnywesha pombe na nini. Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba sasa mbona simu alikuwa akashikilia Paula? Aisee, kila nikisoma huu ujumbe wako nakumbuka love you daddy. Unajua ndio alikuwa anasema Paula, love you daddy, sijui nini anamkiss.
Alikuwa anasema yeah, na Rayvanny akamwambia love you, afu akasema love you daddy.
Sasa hapa anasema kwamba mbona simu alikuwa ameshikilia nani?
Mshika Paula.
Paula. Kwa sababu kwamba da unakera wewe. Kwa sababu kwamba rudi kwako huku watakupiga. Kwamba wewe rudi kwako tu kwenye peji yako udaku huku watakupiga. Kwa mwingine akasema kwamba achana na kenge huyo. Harmonize ndio kwamba ndio kampanga andike huo ushuzi. Jamani kumbe kenge ni nani?
Kwa manake ujumbe, manake Harmonize ndio amemwambia kwamba andika hivi, unajua ukiandika hivi itapunguza ukali.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize ndo kampanga andike huo ushuzi. Anasema kwamba binti alijirekodi mwenyewe na anamkubali kwamba na anamkubali. Picha inaonyesha kabisa ni Makonde ndo alimwambia andike hivyo.
Harmonize ana kazi sana. Kwa Harmonize ndo kampanga.
Hapa anasema kwamba na mbona mabusu yanatoka kama yote na mdomo, kwamba na mdomo pia alikuwa anashikiwa ndo kwamba okay, umemuelewa huyo? Kwamba mbona mabusu yanatoka yote kama yote na mdomo pia alikuwa anashikiwa na ndo kwamba ndo maana hakitaki shule, kinafeli tu kwa sababu yeah, kunaniliu mambo ya wakubwa.
Yeye mwenyewe mtoto. Okay. Mambo ya wakubwa. Kwamba kwa sababu ukiangalia ujumbe wa mama inaonekana kila kitu, ule ujumbe kwamba kila kitu kwa wenyewe ndio walifanya, wakamnyesha pombe, wakaanza kumrekodi nini picha mbaya, hizo video mbaya. Kwa hiyo sasa anasema na mdomo kwenye mambo ya kukisi alikuwa anavyokuwa na mchumu na nili Rayvanny alikuwa anashikia mdomo. Watu wana mambo Instagram.
Yasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba alafu asitusumbue hapa sisi Paula sio mtoto mdogo, ni alipanga na akaenda peke yake. Wasanii mnatufanyaga wajinga, but anyways mnafanya tuwe na days poa sana kwa vituko vyenu.
Kwamba vituko vyao na madrama ya mtandaoni ndo
Wasanii mnatufanyaga wajinga sana, but anyway mnatufanya tuwe na day poa sana kwa vituko vyenu.
Tuna enjoy. Ya siku inakuwa sio ndefu sana kihivyo, unafurahia.
Kalima Story hapa akasema kwamba Hamisa kaingiaje hapa tena bwana. Tunamjua tena amtetea bosi wake.
Bosi wake hawezi akamwacha angamie.
Anasema Hamisa kaingiaje hapa tena bwana. Bora Kajala hizo changamoto za kwamba bora Kajala hizo changamoto za kulea mtoto zipo kwa wazazi wote. Kinachozidi kwako ni maarufu. Anasema mkanye mwanao kimya kimya. Anasema hivi unalikuza jambo bwana.
Kweli.
Kwamba mkanye mwanao kimya kimya bwana.
Kwa sababu hivi unavyoandika hivi mambo yanazidi kuwa mazito.
Baba Levo hapa akaja akasema muhaho fulani hivi. Kichwa cha habari ni Kajala. Akacheka.
Baba Levo anazurura jamaa, mhao siji nini sasa.
Muhaho. Muhaho fulani hivi. Anasema kichwa cha habari ni Kajala.
Kama kichwa cha habari Baba Levo akacheka.
Mwingine akasema kwamba Tununu sio mtu kumbe aisee. Kumbe ndo alimragai mtoto wa watu. Mwingine anasema kwamba nilisema mimi da Kajala aliko ana maumivu makali sana. Najua hakuna mzazi anayeweza kukubali jambo kama hili. Anasema kataza mtoto wako asiongozane na marafiki zako. Dada wengine sio watu wazuri, wana malengo mabaya.
Kwa wala hao wamemsupport kwa alichokiandika. Kwamba kataza, sio kila mtu anayemchukua mtoto wako ana malengo mazuri na mtoto wako.
Ana malengo mazuri.
Kwa hiyo utakuwa makini sana kwa popote.
Hapa anasema kwamba jamani, nimeumia sana, pole dada yangu kipenzi Kajala. Huyu mwingine anasema kwamba yani Rayvanny hana adabu kabisa hata kidogo. Yani anavujisha video ndio kutrendi, maana anaumia kuona Jesha akitrendi. Ni makosa kuposti video kama hizi bila kumuuliza Paula. Paula yuko Zanzibar, alafu mtu anavujisha video juu ya kwamba juu tu ya kiki, shame on him. Huyu hapo huyu
Anampeka lawama kwa Rayvanny.
Rayvanny.
Kwamba sio vizuri alichokifanya. Kwa angemuuliza kwanza.
Huyu hapa sasa Paula.
Kwamba vipi nataka nifanye hiki na hiki, lakini asingekubali.
Mwingine akaja akasema kwamba mbona kama video anachukua Paula, dawa ni kulea watoto kama Shilole, no mitandao, no outing, no watu. Anasema kwamba Rayvanny sijui Lavalava kwamba Rayvanny sijui Lavalava amkutie wapi Joyce wa Shilole.
Okay. Kwamba
Unaelewa kwamba Rayvanny sijui Lavalava sijui nani Diamond umkutie wapi Joyce wa Shilole.
utampata wapi hata Joyce wa Shilole. Kwa maana yake ni mzazi kana kwamba mzazi mkanye mwanao, kwamba mzazi unakuwa ukae na mtoto wako umtengeneze, usimweke mtandaoni. Okay.
Sasa kwamba leo ni zamu ya Mama Paula. Zuu anacheka tu huko. Mama Zuu anacheka tu huko. Kwamba leo ni zamu ya Mama Paula kwa Mama Zuu.
Anafurahia. Anafurahia.
Sasa kwamba lakini mbona hizi video kama hajanywa pombe yuko vizuri kabisa. Inakuwaje hapa? Kwa sasa kwamba usihofu mama, yupo mikono salama kwa Rayvanny Vanny Boy. Kwa sasa kwamba vingine muache kusingizia Hamisa jamani. Mtoto mwenyewe ndo anajirekodi video. Alafu na kusema I love you daddy. Acheni bwana. Kwa sasa kwamba mtoto yule karekodi mwenyewe na kuposti mwenyewe, anaimba nyimbo ya kiuno ya Rayvanny. Hebu acha anasema kwamba hebu acha watu watoke naye, maana anahitaji mwenyewe kutumika. Anasema kwamba watu wanamtumia kama kiki sasa, kwa nini yeye asitumike wakati nyote mnatafuta pesa? Anasema usimuone kwamba usituone sisi machizi. Huyo sio mtoto bwana, muache kama amempenda Rayvanny basi awe naye.
Sio mtoto, lakini bado umri hujafika.
Umemwelewa huyu hapa hivi anasema kwamba video kama ambayo anarekodi mwenyewe, alafu mtoto tena kuna video tena nyingine ambayo inaonekana anaimba tena ya Rayvanny kiuno yeye.
Yeah. Ile ambayo alijirekodi anaimba ile ngoma ya nani ya kiuno, ya imbo imetoka video ile. Alikuwa mtoto anaimba yupo kwenye ana fresh anaburudika, kwa maana yake ni yeye anafanya kujirekodi nini, lakini sasa hii si unajua hapo na Rayvanny. Hii nyingine sasa ndo inakuwa na utata. Nani aliyevujisha, nani aliyefanya nini watu.
Hapa anasema kwamba yani na wewe inabidi uchukuliwe hatua. Ina maana hujaona wazee wenzako mpaka ukambake Makonde. Tena isitoshe Makonde mwenyewe. Hey, jamani watu ni hatari. Eti huo ni uonevu. Hebu tutolee huruma yako hapa. Kwa sababu kwamba kwenda zako huko. Kwa hiyo Paula ni mtoto kadanganywa. Anasema alafu wamsingizia Hamisa. Kwa sababu kwamba ulifikiri sifa kutoka na bwana wangu. Huyu ni nali account fake ya Chantel.
Oh, Chantal.
Anasema kwa account fake ya Mama Zuu. Anasema ulifikiri ni sifa kutoka na bwana wangu na mtoto kamchukua ukawa unapiga naye picha huko Zanzibar. Mtoto wangu Zuu mnamfanya kama kiki kwenu. Kulikuwa na haja gani kumposti mwanangu Zuu mitandaoni? Haya sasa yamekukuta na mtoto kwamba na mtoto wangu Zuu mniletee haraka sana.
Au unakutaga sometime wanakuwa ni yeye ana account fake ya kuwa anakutembelea.
Bwana unakuta ni yeye ana account fake eh.
Okay.
Wanaweka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.